Na ile kitu hatutaki kuona application ya sheria za Kenya zikiwa applied on a double standard. Tungetaka kuona kiwanja ikiwa level moja, na kwa sababu tuna katiba na mimi yangu nashindwa, tunaambiwa kuna kuja mnyama mwingine anaitwa BBI, na mimi nashindwa BBI ndio itakuja kutetea nini kama leo tunahujumu katiba ambayo tumeunda juzi, tunakosa kuipa heshima. Tumeanza kuona tukiwa na uhasama ndani ya nchi yetu na katiba itupofuatwa. Kwa hivyo mimi nasema kama shida ni dereva, tujue ni dereva mwenye shida, lakini sioni shida ikiwa katiba. Na mimi narudi kuambia Wakenya kwamba tumekuwa na Kibaki akituongoza kwa katiba iliyokuwa na Moi, na Kibaki akatuongoza kidemokrasia. Kwa hivyo hata leo tungetaka kuona rais wa jamhuri akiunganisha Kenya, lakini hatutaki kusikia kuna bridges kisha tunaona kuna zingine zinabomolewa. Tuunganishe Kenya iwe Kenya moja, na tungetaka kuona kila mtu akipata haki yake. Na mimi naomba watu wa Mlima Kenya, kwa sababu Deputy President ametushikilia muhula mara tatu, mimi nataka kuona Wakenya wa Mlima Kenya tukimuunga mkono raundi hii, turudishe mkono pia, bibi tumushikilie, au namna gani? Na wale wanaleta siasa dogo dogo huku mashinani na kuharibu jina ya Deputy President, waambieni mlimuona mchana na sio usiku, na mnamjua na mnamuelewa. Na hamtaki kuambia stories zingine, au namna gani? Tuko pamoja ndugu zangu, tuelekee barabara hiyo.